Nyie, salamu aleikum. Aka, kumbe huyu bwana kafa eh? Hii picha kantumia Shishi. Shishi kanambia, Mau yule mwanamume wako kafa. Aka, mshamzika ndo mnakuja kunambia mie kafa? Mbona hamjaniambia hapo alipokufa ndo mkanipa taarifa? Mnanipa taarifa sasa hivi. Shishi ukome, usinitumie sasa hivi picha. Sasa hivi sitaki kujikumbushia machungu. Upo ukome. Lala salama basha wangu, nakupenda. Mwa mwa. Lala salama. Ndo ushafika tena kwenye makazi yako ya milele. Asante Shishi kwa kunikumbushia mwanamume wangu wa zamani. Asante kwa picha, kwa kunitumia picha. Picha itakaa hii na iweka TikTok ipate kunifariji. Asante Shishi. Good morning. Good night. Usiku mwema. Mungu amlaze salama kaburini alipo. He Shishi we. We Shishi mbaya, shaghala weye. We shaghala, shaghala gani? We mtu anakufa. Toka alipokufa hujaniambia, unakuja kuniambia sasa hivi na kunitumia picha yake. Sasa hii picha mimi ina faida gani? Ndio unanitumia picha niweke kumbukumbu au? Ah, ngoja ni post TikTok. Jamani, mwanamume wangu huyo, wifi yangu kwa Shishi. Shishi anajulikana, Shishi madeni, mwenye madeni yake mjini. Anajifanya yeye ana mdomo wa kutukana watu. Kwa hiyo na ntukane, kaka yake ndo naye uko kaburini alipo, ndo naye natamba naye. Ashike adabu yake Shishi. Anantukana mie? Usintukane Shishi eh? Alokuwemo yumo asokuwemo haingii. Utajijua mwenye. Lo, alokuwemo yumo asokuwemo haingii. Shishi kama Shishi, malaya wa kizamani, malaya mpenda valu, malaya ulokubuhu mama mayoi. Sasa nakwambia mtu kashakufa, mtu mshamzika, mnanitumia mie. Mie nimfanyeni nimfufue au? Ukome. Mapenzi yalikuwa zamani, mie na huyo bwana, sijui tumeelewana, sio sasa. Leo eti unakaa unaanza kunichapa na kunitukana, hujaja mazikoni, yananihusu na nini? Ha, my ex yananihusu na nini? My ex jamani, hebu niambieni. Hebu niambieni jamani, ex mimi ananihusu na nini? Yalikuwa mapenzi ya kizamani, zilipendwa dada. Lo, unanitumia leo ndo kashakufa sasa, mimi nifanye nimfufue? Sijawa na mamlaka hayo ya kufufua watu Shishi. Kwa hiyo mimi mambo ya kunitumia picha ya huyu bwana sitaki. Mtu kashakufa aachwe kuwa kashakufa, atajijua na Mungu wake huko alipo akhera. Kwa hiyo mimi sitaki kutumiwa Shishi mambo ya kunitumia video ya kaka yako sijui ukaanza kuniambia ma ukafa tena kashakufa, mimi nifanye nini jamani? Hebu tusaidiane mawazo, maana huyu Shishi ananitafuta mbwa huyu, shaghala wa Omani huyu ananitafuta Shishi huyu, lakini atanipata. Mtu kashakufa ananihusu nani? Wanataka kunipa mzoga au? Sijawa kunguru bibi, sili mizoga eh? Sijawa kula mizoga ya bibi, mizoga sili. Alipokuwa hai tushaachana. Sasa hivi kashakuwa mzoga ndo mnakuja kunipa taarifa. Msinipe, sitaki jamani, sitaki. Shishi, salamu zako na ushaghala wako. Kazi kutumwa na Waarabu tu. Nyo. Mlevi mkubwa we. Ulikuwa unatombwa kwa pombe tu na kufirwa. Sasa hivi tena unajifanya ushakuwa mtu mzima. Eti unatumia mimi picha ya kakako. Mimi inanihusu nani? Inanihusu na nini picha ya kaka yako Shishi? My ex ananihusu na nini? Sitaki hata kumuona. Sirejeshi matapishi jamani, sirejeshi matapishi kinywani. Lo! Ndo kashakufa sasa, mzoga mnaniletea mie, mnanifanya kunguru au? Sili mizioga jamani, sili mizioga. Nakula mlo kamili bibi. Sijui tumeelewana kipengele hicho.